بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، به نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الحق تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. الحمد لله. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tuendelea na darsa yetu ya Riyadhus Salihin, njia ya watu wema, ambayo twajifundisha na sisi insha Allah tupate kufuata njia kama hiyo, tuwe kwenye watu wema biidhnillahi alkarim. Al-Imam an-Nawawi kawaida yake kwenye kitabu kitukufu kama hichi tulisema hugawanya mlango vipande viwili, huleta zile aya za Qur'ani kuhusiana na huyo mlango, alafu fuatiliza zile hadithi za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mlango wa leo utakuwa al-amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkar, kuamrisha mazuri na kukataza maovu. Hii ndiyo kazi ya mitumi waliotangulia wote. Hii ndiyo kazi ya watu wema. Hii ndiyo kazi ya mzazi nyumbani. Hii ndiyo kazi ya kila mmoja kuhakikisha kwamba mema yanaamrishwa, mabaya yanakatazwa. Dini yetu ya Kiislamu ni mambo mawili, ni kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtoa maasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni halali na haramu. Kuna maamrisho, kuna na makatazo. Sasa mlango kama huyu unatufundisha vipi tutaamrisha sasa yale mazuri. Tuambie watu wasali, tuambie watu watoe sadaka, tuambie watu wamuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. In opposite itakuwa tutahadharishe watu kuacha sala, kutotoa sadaka, kufanya maasi, kufanya zina, kufanya na mengine. Lazima tu tahadharishane, manake shetani yaenda mbio, yeye ataka sisi tumasi Mwenyezi Mungu, tumtii yeye. Tukimtii shetani mwisho ni motoni, tukimtii Allah Subhanahu wa Ta'ala mwisho ni peponi. Sasa al-amru bil ma'rufi wan nahyu 'anil munkar, hii ni kazi tukufu sana ambayo mitume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ingekuwa kuna kazi nzuri zaidi angepatiwa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama mitume wengine waliotangulia, kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa nini? Ya ayuha nas qulu la ilaha illa Allah tuflihu, enyi watu semeni la ilaha illa Allah, muwe watu wa la ilaha illa Allah, kumpekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuswali, kuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuflihu, mtafaulu. Mko hapa duniani kwa muda mchache, baada ya muda kidogo mtu huondoka, hujui. Wengine huwa wanaondoka wakiwa miaka 60, wengine 70, wengine 30, wengine 10, wengine wakizaliwa tu huwa wamepewa siku 10 tu. Mimi na wewe hatujui tuna muda gani kuishi hapa duniani. Hapa sisi ni wageni, si kwetu. Asli yetu, babu yetu ama baba yetu Adam alikuwa peponi, alikuwa peponi. Halafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa mtihani kama huyo, alafu akaletwa hapa duniani, ikawa tuko kwenye mtihani. Tukipita ule mtihani tutaregeshwa kule kule milele. Tukifeli, Mwenyezi Mungu alisema ni mahali pawili tu, fariqun fil jannati wa fariqun fi sa'ir. Kuna ashabul yamin, kuna ashabu shimal. Kuna wengine wenye kufaulu watakwenda peponi, kuna na wenye kufeli motoni. Sasa neema kubwa ni Muislamu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa kalima ya la ilaha illa Allah. Ni neema kubwa sana, ile ni ufunguo wa pepo. Uwe hata kama utachelewa kwenda peponi, utakwenda peponi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia rahma yake. Insha Allah mwezi wa mfungo sita ukianza darasa kama hii tutasimamisha, tutaanza mwanzo mpaka mwisho wa mfungo sita tumzungumzie Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna gani mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yataingia moyoni kwetu. Tumwelewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, kazi aliyofanya kutuhurumia mbio, na huko bado yatungojea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapa alifanya bidii na huko pia bado yatungojea. Insha Allah tupate kumjua vizuri mtume wetu, tupate kumpenda. Ukijua fadhila za mtu, ukiambiwa tu huyu ulipokuwa mdogo huyu akimsaidia sana babako, alikuwa ni mtu mzuri, amemkodishia nyumba, akiwalisha nyinyi, akifanya hivi, akifanya vile, wewe hata kama humjui utaanza kumpenda, kwani huyu alitufanyia mema huyu. Mimi simjui, lakini huyu alifanyia mema babangu huyu, mimi hata kulelewa hata sijui kwamba ni yeye ametulea, lakini ametufanyia mema huyu. Kule kumjua utampenda. Sasa kule kumpenda, amekuona nje ama nini, amekuamrisha jambo, utafurahi kulifanya, manake na wewe you want to return a favor, wataka na wewe pia ufanye mazuri kwake. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala, mara alikuwa yuko hivi akaonekana yasikitika sana, yualia. Sayyidina Jibril akitumilizwa kumwambia, nenda kamuulize kipenzi changu, una nini? Mbona una nini ya Muhammad? Akamwambia, hali ya umati wangu atakuwa vipi? Hayo ndiyo yananiumiza mimi, nataka kujua baadhi yangu ama umati wangu vipi, umati wangu, ummati, vipi umati wangu huko. Peke yake Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukiangalia hata kwenye mitume wengine sijaona kwenye vitabu kwamba walipelekwa peponi wala walipelekwa motoni. Wakaona kwenye Isra al-Mi'raj Mtume sallallahu alaihi wasallam alipelekwa akapelekwa akapelekwa mpaka kufika mahali Sayyidina Jibril akamwambia hapa. Na tena Jibril unaambiwa ana mbawa 600, akizikundua mbili dunia mzima ataifanya giza. Afike mahali kiumbe kama hicho amwambia Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapa mimi nikipita kidogo nitachomeka, nitamalizika mimi, nitateketea kabisa, lakini wewe hapa mahali kama hapa, wewe ukipita utaendelea mbele. Ndio hapo Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipewa sala, akapelekwa peponi, akaona uzuri wa pepo, akapelekwa motoni, akaona hatari ya moto, ndio akaja kutueleza. Ukiangalia kwenye Suratul Baqara, Allah subhanahu wa ta'ala sema wacha Mungu ni wale wataamini mambo ambayo hawakuona. Wewe Mwenyezi Mungu kumuona umemwamini. Malaika unaambiwa hapa wako saa zote, wewe ogopa, kuna malaika saa zote wanaandika. Hata siku moja hukumsikia anakohoa ama nini, mwanadamu hukumsikia, lakini umeamini wewe. Kaburini umeambiwa kabla kufa kuna malakul maut atakuja kutembelea, umeamini. Kaburini unaambiwa kuna malaika atakuja munkarun wa nakirun, umeamini. Kuna pepo, umeamini. Kuna moto, umeamini. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala sema alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Hii Qur'ani ni uongozi wa watu wacha Mungu. Ni wapi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaeleza nani hawa? Alladhina yu'minuna bilghaib, wale wanaoamini kwa mambo ambayo hawakuonekana, unseen.
Tumemwamini Mwenyezi Mungu hatukumwona, tumeamini malaika hatukuwaona, tumeamini pepo hatukuona, tumeamini moto hatukuona. Alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimkirimu haya mambo ya ghaibu akamwonyesha, si ni mitumi wote akaletewa. Amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Alionyeshwa kutoka Sayyidina Adam mpaka Sayyidina Isa mwisho, wote akaletewa utukufu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya watu wa Maka kumkuwa msumbua, wamemkataa, wakamtenda, wakampiga watu wa Taif, aliletwa Baitul Maqdis kuletewa mitumi wote ya Mwenyezi Mungu. Ni wangapi? 124,000, 124,000 prophets aliletewa kila moja. Sasa angalia nani atakuwa na daraja ama utukufu wa kula kuswalisha mahali kama hapo. Sayyidina Jibril akamwambia Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapa ni mahali pako, tangulia ya Muhammad. Akatangulia, akaona mitume yote. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi malaika tuwaamini kwamba wako, lakini hata siku moja tukaona Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam hata siku moja hakuenda skuli fulani akawa ni madrasa fulani ama university fulani ama tutor wake ni fulani, mwalimu wake allamahu shadidul quwa ni Sayyidina Jibril alayhi salatu wassalam. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko yasikitika, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtumiliza Sayyidina Jibril. Tulisema haya unseen, yeye alionyeshwa malaika, akaonyeshwa pepo, akaonyeshwa moto, akaona yote, mpaka watu wako kaburini kama anaadhibiwa. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam yatembea, akasema hawa hizi kaburi mbili wanaadhibiwa si kwa mambo mengi, kidogo sana watu wanadharau, lakini wanaadhibiwa sasa hivi. Sema wa kwanza nini? Alikuwa akikojoa hakamui mkojo, ni haraka haraka anaingia anatoka, ule mkojo huwa unamdara nguo zake, anaendelea kusali na kumbe nguo zina najis, hata haelewi yeye afanya ibada na ibada yenyewe haitakabaliwi. Unahakikisha mpaka unahakikisha umejitahiri vizuri, una tahara vizuri. Wa pili akasema pia yuadhibiwa, kazi yake nini? Alikuwa akichukua maneno hapa akayapeleka pale, akichukua pale kuyaleta hapa kwa lengo watu watete na mima. Asema saa hii wanaadhibiwa hapa motoni, hapa hapa kwenye kaburi wanaadhibiwa. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam alianza kusikitika, kufikiria umma wangu. Aliona uzuri wa pepo, ataka kila mmoja aende peponi. Aliona moto na hatari yake, aogopa, hataki mtu aende. Watu hawamsikizi. Ya ayuha nasu qulu la ilaha illa Allah tuflihu. Wanaambia wewe ni mwandazimu, majnunun, wewe ni sahirun, wewe ni kahinun. Majina yote mabaya mabaya walikuwa wanambadikiza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa amemuona yasikitika Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamteremsha Sayyidina Jibril akamwambia, muulize kipenzi changu ana nini? Akamwambia, nafikiria sana ummati wangu, hali yao itakuwa vipi ummati wangu hapa duniani, huko itakuwa vipi hali yao? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, mwambie wala sawfa yu'tika rabbuka fatardha, Mola wako atakupa, atakupa, atakupa mpaka uridhike. Alisema na mimi sitoridhika kujua moja kwenye umati wangu wako ndani ya moto. Angalia siku kama hiyo, wa kwanza malaika Ar-Ridwan ambao ni mwenye funguo za pepo, wa kwanza kwenda kufunguliwa mlango, anamuuliza wewe ni Muhammad? Mimi naambia usianze kumfungulia mtu yoyote mpaka Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kiwa mpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Waambiwa kwenye mlango wa pepo uliandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kila ukienda ukiona mazuri nini utaona jina la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko mahali kama hapo na starehe zote, the highest level of Jannah. Anasema bado mimi nataka kujua kuhakikisha. Ataonekana anasikitika, atakimbia kusujudu, ataambiwa omba, irfa ra'sak sal tu'ta washfa' tushaffa. E Muhammad, uliza wataka nini tukupe? Sema mimi ummati wangu ya Allah. Ataambiwa nenda kawachukue watoe. Atawatoa na awatoe na awatoe. Yeye ana license ya kuingia peponi kupumzika, hataki kupumzika Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ataka kuhakikisha maskini bado kuna mtu kwenye umati wangu yuachomeka. Atakwenda bado atasikia kuna wengine, atakimbia kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Una nini Muhammad? Ataambia bado ya Allah, nenda kamwangalie mtu yoyote aliyosema la ilaha illa Allah hata mara moja, kamtoe motoni. Mwanzo wa kwanza wale wenye madhambi nini kila kitu, nenda kawatoe yote apeleke peponi. Tutakuridhisha, tumekwambia wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, tutakuridhisha wewe Muhammad. Hakubali kwenda tena peponi kustarehe na wake zake, wajukuu zake, masahaba wenzake, akwambia nafikiria wale wabaya maskini ambao wako motoni. Atamenenda akawaangalie wenye madhambi wote watoe, wenye la ilaha illa Allah atawatoa. Atakimbia tena kusujudu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ataambia nenda kawaangalie yoyote aliyosema la ilaha illa Allah, mchukue mtoe kabisa. Atawatoa. Ataambia, atasujudu tena, ataambiwa nenda uangalie yoyote ndani ya moyo wake una mithqala dharra, kama kiatom, kimacho hata hakioni imani kwenye moyo wake, hata kama ametamka la ilaha illallah mara moja kwenye umri wake, nenda kamtoe mpaka hakikishe hawako mtu ambaye aweza kumtoa. Ndio Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam aende atafute familia yake, atafute watu wake, aende na yeye sasa kupumzika. Asema sipumziki, promise yangu alisema kila mtumi ana dua mustajab. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa dua inajibiwa kila mtume. Firauni alipofanya mambo yake, Sidna Musa akamwapiza, akamwambia ewe Mola, malize, mwangamize na kila kitu. Akamwambia haya, dua yako shaitumia hii hapa. Huyo bahari ikamfinika. Saidina Nuh, watu wake baada ya kumsumbua miaka 1000 shida kila Rabbi kainua mikono, la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayara, hata nyumba moja ya makafiri ya Allah usibakishe. Innaka intadharhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffara. Ukiwacha hawa watazaa vijukuu ama vitoto vikafiri bado, zimalize. Akaambia haya, chukua jahazi lako, wachukue wale wenye kukuamini na kila kitu, hawa wengine tushawamaliza. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipopigwa damu za mtiririka, ameumizwa, amepigwa kama mwizi vile anapigwa hapa, masufaha, wanawake, wandazimu, watu, watoto, soko, alipigwa damu za mtiririka. Angalia mapenzi yake kwa umma wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malaika ateremke ampe option ya kutumia dua yake, ambia tuko tayari, tuamrishe tuwasage sasa hivi watu wa Taif. Wako kwenye majabali mawili, Taif iko katikati ya majabali mawili makubwa makubwa, acha tuwasage sasa hivi yaishe mambo yao. Akainua mikono akasema, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun, ewe Mola waongoze kaumu yangu, hawajui kwamba mimi na wanangania kwenda peponi. Option kama hiyo, dua yake amesema, mimi dua yangu nimeificha, nitaitumia siku ya kiyama kwa umati wangu. Ya Allah, hapa sinipe hiyo dua yangu, niwekee huko siku ya kiyama.
Ataitumia hapo. Ndio watu wakienda kwa mtume fulani, wakienda kwa Saidina Adam, Saidina Nuh, Saidina Ibrahim, wengine Musa, Saidina Isa, wote kila mmoja aseme nafsi nafsi. Saidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam atasema ummati ummati, ana laha, ana laha, leo ni siku yangu mimi leo, ana laha. Amkimbilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, asujudu, akahapo ndio isal tu'ta washfa' tushaffa. Saidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliona, na tumesema kama kuna kazi mzuri iko ingekuwa yupo mtu angepewa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah tutamzungumzia Saidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye mfungo wa sita, kutoka kuzaliwa kwake mpaka kuondoka duniani. Tutajaribu tufinye finye insha Allah ile sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Manake ukimzungumzia Mtume mwaka mzima utakuwa hata robo hukuweza kumzungumzia sifa za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa ule muda mchache ni mezi amezaliwa, wacha tumtambue Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumpende Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukimsoma tutampenda, tukimpenda tutamtii, tukimtii yeye, waman yutii rasula faqad ataa Allah. Ukimtii yeye umemtii Mwenyezi Mungu, ukimtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waman yutii llaha warasula faulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin, utaingia peponi. Hiyo process inaanza kumjua yule mtu mema aliyotufanyia Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye mlango kama huyu anasema waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa ulaika humul muflihun. Kuna mambo matatu ama manne. Waltakum minkum ummatun, wapatikane kwenu nyinyi watu, wako watu wamejitolea. Ya Allah, wafanye kazi gani? Maamrisho kwenye nyinyi wawe wako watu wamejitolea. Waltakum minkum ummatun, haya tumejitolea tufanye nini? Ya'muruna bil ma'rufi, waamrishe watu mema, wawe wanaeleza watu umuhimu wa sala, umuhimu wa sadaqa, umuhimu wa sera, umuhimu namna gani tutawapendeza waja wa Mwenyezi Mungu kwa Mola wao. Muhimu wa mtu kuamrisha watu mema, utafanya vipi yule mja umchukue ile moyo wake umpende Allah? Mara moja ukipenda Allah, ibada zote zinakuwa sahali. Utaangalia Sayyidina Aisha alisema tulipokuwa Makka, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotumilizwa, si moja kwa moja kimbieni kaswali, kimbieni mfunge, mwende, zote zilikuwa hakuna. Miaka 10 na sema alikuwa akitujenga imani na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alipokuwa imani iko thabit, hapo ndio Sayyidina Bilal anawekewa jabali ya kuuawa, anasema ahadun ahad, ahadun ahad, niuwe mimi nimalize. Sayyidina Mus'ab ibn Umair ambayo alikuwa ni kijana matajiri, baada ya kwamba amesilimu wazazi wake wamemkata kabisa, wakawa amekuwa maskini, anaambiwa rejea kwenye dini ya wazazi wako, anasema kalla. Wengine mamake moja kwenye masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambia, kwenye dini yenu mnaamrisha kutii wazazi wenu, mimi nakuamrisha uregee kwenye dini yetu. Akaambia hata ukafanya vipi, ukawa na roho 100 ikutoke moja baada ya moja mpaka ibakie ile ya mwisho, nitakuacha uende, manake mimi niko kwenye haki. Walionja, walielewa, walilelewa, haya mapenzi waliyapata kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa sisi ambao hatukuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam tutakuwa vipi? Yale mapenzi yatatuingia vipi? Ni kukaa kumzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi, kumwelewa, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi, kumtii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yale mapenzi ndio yataingia. Ukiamrishwa kusali itakuwa ni sahali, ukiamrishwa kutoa sadaka itakuwa ni sahali. Allah subhanahu wa ta'ala alisema ni wasta'inu bis-sabri was-salat wa innaha lakabiratun, ni nzito Lakini kwa watu wacha Mungu si chochote. Waltakum minkum ummatun, Mwenyezi Mungu alisema wajitokeze watu, wapatikane watu kwenye nyinyi, yad'una ila alkhair. Khairi ni kila jambo lenye kumridhisha Mwenyezi Mungu, kuamrisha sala, kuamrisha Qur'ani, kuamrisha kumsalia Mtume, kila jambo ambalo lamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni khair. Yad'una ila alkhair, kuamrisha watu tahajjud ni khairi, kuamrisha watu kutoa sadaka ni khairi, kuamrisha watu kwenda haji ni khairi. Opposite yake ni shari. Kuacha sala ni shari, kuiba ni shari, dhulmu ni shari, zina ni shari. Opposite ya khairi ni shari. Sasa Mwenyezi Mungu alisema wapatikane watu kwenye nyinyi kuamrisha wengine kwenye mambo ya khairi. Ya pili, wayanhauna anil munkari, na wakataze watu kufanya mabaya. Alisema kwenye hadithi tutaona ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, mwenye kuona machafu falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati' fabilisanihi, fa in lam yastati' fabiqalbihi, wadhalika dhafu al-iman. Kila mwenye kuona machafu mabaya yanampasa awe ama atumia mkono wake kuyazuia. Ikiwa wewe ni serikali, ni mkubwa, lazima utumie nguvu za kusafisha mambo kama hayo. Mtu afungwe, mtu afanywe, mtu apigwe, mtu akatwe mkono, afanywe yale machafu yasipatikane. Tumia mkono wako. Fa in lam yastati', ni wewe ni shekhe nini, fabilisani, amrisha watu mema, wakataze yale maovu. Kuiba ni haramu, kufanya dhulmu ni haramu. Utachukua cha mwenzako leo, kesho utakwenda dhulmu dhulumatun yawm alqiyama, utabeba mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amrisha. Fa in lam yastati', hukuweza, fa biqalbihi, ukiona jambo baya hukuweza kuzuia kwa mkono wako wala kwa ulimi wako, basi hata moyo wako uichukie, ulichukie lile jambo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema watu kama hawa waliopawa kazi kama hii, wenye kujitokeza kuamrisha mema, kukataza maovu. Mwanzo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema Mwenyezi Mungu huwaletea malaika wakundulia mbawa zao, hutembea juu ya mbawa za malaika. Baada ya hapo, mtu ambaye mwenye kuamrisha mema, kila samaki aliyoko baharini anamwombea dua, ndege nini zinamwombea mwenye kuamrisha watu mema. Sasa kufaulu nini? Ni hapa duniani uwe umefaulu na akhira umefaulu, umepata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu alisema kufaulu nini? Faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz, mwenye kuokolewa kwenda motoni kule, na si mchezo wallahi, hata kibiriti huwezi. Acha moto Mwenyezi Mungu ambao umewashwa miaka 3000, miaka 3000 unawaka. Wacha moja alikuja tu siku moja kwenye nini, alisema nimeteta na mume wangu mwanamke akanizimia sigara mpaka ikazima huko tundu hivi, analia kama nini. Nasema huyo ni moto wa duniani, huko ukiwa wewe ni kipande kama hichi, adhabu kama hiyo, ukitupa wewe mzima utakuwa vipi? Tutaweza wapi? Waliyadhu billah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata joto hatuwezi, hatuhifadhi, hatupeleke mbali na moto Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alisema wa ula faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz, mwenye kuokolewa na moto akapata radhi za Mwenyezi Mungu akaenda peponi, faqad faz, huyo amefaulu. Kwenye Suratul Buruj alisema innal ladhina amanu wa amilu salihati lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar dhalika al-fawzul kabir. Huko ndipo kufaulu kweli, ni kwamba umepelekwa peponi, hakuna kufa, hakuna maradhi, hakuna stresi, hakuna hitaji pesa, hakuna renti, hakuna hospitali, hakuna ni mamangu amekufa, hakuna mtoto wangu amekufa, hakuna maradhi fulani, chikungunya sijui nini na mengine na mengine, hakuna. Allah Subhanahu wa Ta'ala sema wenye kufanya kazi kama hii Wa ulaika humul muflihun, watakuwa wamefaulu. Wamefaulu hapa duniani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapa maisha mazuri, na huko akhera kuna mema wameandaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wenye kuamrisha mema na kukataza mabaya. Kwenye suratu Ala Imran tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas. Wallahi ndugu zangu, tumebahatika kwenye umma zote waliotangulia, sisi ni umma wa mwisho kwa ajili ya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Sisi ni umma wa mwanzo kuingia peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kuna foleni laini 120 kwenda peponi, 80 nimepewa mimi na umati wangu, 40 umma wengine wote wazigawanye. 80 ni umma wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa mwanzo ni umma wengine alikuja kwa miaka maelfu, lakini umma wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam takriman lahu sallallahu alaihi wasallam ni wa kwanza kuingia peponi. Si tu hayo, kitabu cha Qur'ani ni kitukufu kushinda vitabu zote. Si tu hayo, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitumiliza wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Mwenyezi Mungu huchagua kuumba atakacho na huchagua wengine kwa mali special. Mfano hapa ni Mombasa na Makka si sawa, kule kumetukuzwa. Siku ya leo na Lailatul Qadri si sawa, siku ya Arafa na siku nyingine si sawa, mwezi wa Ramadhani na mwezi mwingine si sawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutukuza zama, hutukuza mahali, hutukuza watu. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametukuzwa, kitabu chake Qur'ani kikawa ndicho the best, yeye akawa ni the best, umma wake ukawa ni the best. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas, tumi ni the best, kitabu cha Qur'ani the best, umma wa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuntum khayra ummatin. Kwa nini mmekuwa ni khaira umma? Umma wengine hata watu kidogo walikuwa wakitumilizwa mtume. Leo Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameondoka, watakaye kufanya kazi kama yake hii ya kuamrisha mema na mabaya, kukataza, wanapata nafasi kama mitume. Innamal ulamau warathatul anbiya, wamerithi mitume, wanazuoni wamerithi mitume. Mitume kazi yao walikuwa kufanya kazi hivi hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam msikitini akikaa kuamrisha watu mema, wakataza mabaya, kuwafundisha ni lipi halali, ni lipi haramu. Kazi ilikuwa ni hiyo. Sasa Mwenyezi Mungu anasema kwenye suratu Ala Imran, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas, mmetolewa, mmeletwa linnas, kuangalia maslahi ya watu, si tu nyinyi kwamba mimi mimi mimi, la, mwangalie mwenzako na mwenzake na mwenzake, sote insha Allah tuendeni peponi, tuamrishane mema, tukatazane maovu. Sasa Mwenyezi Mungu anasema kwa nini mmefanywa khaira umma kushinda umma wengine? Ta'muruna bil ma'ruf, sifa yenu nzuri ni kwamba huamrisha mema, watanhauna 'anil munkar, hukataza mabaya. Mtakuwa mnafanya kazi ya mitume. Hakuna mtume atakayekutumilizwa baada ya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni mwisho mtume. Lakini wako watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaleta wengine na wengine kuendeza risala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo utaona hakuna Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna mtume yoyote ambao ana followers kama Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muda mchache sana alifanya kazi, muda mchache, miaka 23, ambayo 13 alisumbuliwa sana Maka, alisumbuliwa sana, Waislamu walikuwa kidogo. Yale 10 yalobakia Madina, sikukaa kuweza kufanya dawa, vita vita, kusumbuliwa, mara anafanywa attack, vita fulani, ghazwa fulani, ghazwa fulani. Hakukaa na makini kuweza, lakini amefanya kazi. Leo ndio kila mahali nuru ya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila nyumba ikiingia nuru ya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna mapenzi, Kuna rahma, kuna mawadda. Yule mke atamheshimu mume wake, watoto wataheshimu wazazi wao. Kwa nini? Ameipata ile nuru ya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila moyo utakao kuingia mapenzi ya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utaona yule mtu ana raha duniani na akhera. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Hapa ndugu zangu, tukitaka kuwa minal muflihin, kwenye watu waliofaulu, tufanye kazi kama hii ya da'wa. Ni jukumu langu na lako, kila mmoja. Wewe da'wa yaanza nyumbani. Wewe manzo ujianze wewe mwenyewe, unyoroke, ufanye mazuri. Mmoja alikwenda akamwambia shekhe, bwana mimi natatizika, watoto hawasali, bibi hapa. Akamwambia wewe manzo nyoroka wewe, istaqim anta, manzo wewe unyoroke, wawe wana mfano wa kufuata, alafu ndio na wao waendelee. Si baba anamshika mtoto hapa hapa karibu ilitokea baba alimshika mtoto akamwona mtu aenda madarasa, akamwambia mpeleke huyu. Baba ameshika sigara mkononi, mpeleke huyu, akiwa nje atazoea kuvuta sigara, mpeleke mara moja nisaidie. Yeye huko yavuta, amembeba mtoto wake, anamempeleke peleke huyu, akitembea tembea huko ataanza kuzoea kuvuta sigara. Si wewe mwalimu mkubwa anamfundisha nyumbani ya kuangalia wewe. Wewe akikuona ataona ni sawa. Utaona watu wenye kuvuta madrugs, kutumia mambo kama haya, mtoto huingia kwenye lile shimo, aona ni sawa, babangu yafanya, madamu babangu yafanya pia ni sawa. Utaona wenye kuwa ni mashekhe mara nyingine utaona na pia na watoto wao ni mashekhe. Wenye kuwa ni waizi pia mtoto wake atakuwa ni mwizi. Mwenye kuwa ni president, mwangalie Kenyatta, utakuwa na pia mtoto wake aenda mbio kupata president. Ni hivyo hivyo. George Bush babake alikuwa ni Bush the senior, na yeye alikwenda mbio na yeye akapata presidency. So therefore wewe ni kudwa nyumbani, baba wewe huwa wanakuangalia unachokifanya, huona ni sawa, wataenda mbio kwa kama wewe. Sasa lazima mwanzo wewe unyoroke wewe. Da'wa kubwa ni wewe uwe sawa. Usimwambie mtoto simama kasali ukafanya hivi. Yeye akiona wamsha kwenda skuli, maskini kumbe yeye huamka mbele yako kwenda skuli saa 12, wewe baba umelala bado saa 3 utaamka kusali asubuhi. Alafu wewe ampiga, wewe usali wewe, shetani wewe, hivi na hivi. Akuona wewe wadharau ile swala, aona wewe ni kama mwanamke pia, na wewe maskini mama yosali nyumbani, na wewe pia wasali pale pale nyumbani. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, nilitamani kumwacha mtu aswalishe niende niwachome wale wanaume wanasali nyumbani na nyumba zao. Salatul jamaa ina thawabu mara 27 kuliko. Ndio anza kunyoroka wewe, ni dawa kubwa. Atakuwa yuko sawa bibi yako, uwe wamwamsha masali pamoja sunna zile nani, alafu na wale watoto watafuata. Nyumba ikinyoroka na jirani ikinyoroka, kila mmoja akiwa amefanya kazi yake, insha Allah mujtamaa mzima huwa amenyoroka. Lakini kazi akiwachiwa tu shekhe, apige kelele apige kelele, wengine huwa masikio anakuambia ni mawili, huwaingia kwa huku kutoke kwa huku. Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiallahu anhu alisema watu walikuwa sampuli tatu, kanu yafaluna wala yaqulun, walikuwa wakifanya vitendo masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa si wenye kuzungumza, wakifanya. Thumma saru yaquluna wa yafalun, walikuwa wakizungumza, nitafanya hivi nitafanya hivi nitafanya hivi, wakifanya. Thumma saru yaquluna wala yafalun, husema tutafanya hivi tutafanya hivi tutafanya hivi, alafu hawafanyi. Ni kama mapolitisha, tutawajengea hapa, tutafanyia hapa, tutamalizia shida fulani, tutamalizia shida fulani. Kama juzi lililetwa nchi za wazungu, moja alikuwa kabla ya miaka 4, mimi nikipata nitawajengea bridge hapa nini, kulikuwa shimo kubwa, nitawajengea bridge, itakuwa mambo vizuri, kila kitu. Huyo alipata tu vote zake akawa hakupita tena.
Sasa siku zake zimeisha, akaja hapo hapo mahali akaambia mimi nitawajengea biriji na kila kitu. Akaambia shimo hili manzo tukuangushe wewe ulisikie raha zake. Wakamshika wote akamangusha ndani ya lile shimo, akaambia ogelea usikie, alafu uje tena utupe promise za urongo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuamrisha kusema ya lima taquluna ma la taf'alun, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan, ni ghadhabu kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasira kubwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwa yule ambaye kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la taf'alun, kwamba ni madhambi makubwa kwamba wewe kusema nitafanya hivi nitafanya hivi nitafanya hivi, kutofanya ama kuamrisha. Kwenye kuamrisha tumeambiwa kuna thawabu nyingi sana za mtu kuamrisha mema, lakini unaambiwa usiwe kama taa. Taa inatoa mwangaza kwa watu, yenyewe inajichoma. Wewe jaribu kuidara ile taa, yenyewe utaiona moto, yenyewe inajichoma, lakini kwetu sisi ni mwangaza. Kwenye Suratul Baqara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema atamuruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala ta'qilun. Atamuruna an-nasa bilbirri, nyinyi mwamrisha watu mema, watanhauna 'anil munkar. Ha? Nyinyi mwamrisha watu, atamuruna an-nasa bilbirri watansawna anfusakum, nyinyi waamrisha watu kufanya mema, lakini nyinyi mwajisahau. Siku ya Kiyama unaambiwa yule mtu ambaye alikuwa akiamrisha watu mema yeye hayafanyi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona kwenye safari yake ya Al-Isra wal Mi'raj, aliona watu makasi ya motoni, ulimi wao na midomo yao yalikuwa yakatwa kila dakika, yakatwa katwa. Akawa amesikitika sana, akasema, oh Jibril, nani hawa? Hawa ni watu ambao walikuwa wakiamrisha wao hawafuati, wakikataza wao wanafanya. Anasema siku ya Kiyama mwenye kuamrisha kutofuata, matumbo yake hutolewa, azunguka kuyafuata hivi kama punda. Watu waambia, ewe fulani, alam kunta ta'muruna bil ma'rufi wa tanhana 'anil munkari, shekhe, wewe ulikuwa ukituamrisha sisi mazuri, ukitukataza sisi mabaya, mbona amekupata haya tena? Ataambia, kuntu amurukum bil ma'rufi wala ati bihi, mimi nilikuwa nikiwaamrisha mema lakini mimi sifanyi. Wa anhaakum 'anil munkari wa ati bihi, mimi nilikuwa nikiwakataza nyinyi machafu lakini machafu nilikuwa nikifanya mimi. Leo Mwenyezi Mungu amenilipa hivi. Ni hatari sana ayuha alahbabu fillah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufanya khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Ni neema, ni kazi tukufu. Tukitaka kufaulu duniani na akhira, tukitaka kurefusha umri wetu, tufanye kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila mmoja achukue jukumu ya kufanya kazi ya da'wa. Tafuta leaflets imefanywa, imeandikwa da'wa, ama CDs zimefanywa ni za da'wa, nenda kazigawanye, peana tu watu. Mama moja, baba alimwambia mtoto wake, na mtoto unayomfundisha huwa ni automatic anaingia. Amemwambia mwanawe, tukifanya kuamrisha mema, kukataza mabaya ni kazi ya mitume, ina thawabu nyingi sana. Yoyote atakayekuongoka kwa njia yako, zile amali zake zote pia kwenye mizani yako. Wewe ukawa umekwenda tu, umemwona tu mtu yuko haswali, ndugu yangu swala bwana, hujui kesho waweza kufa. Kwa nini Allah anakupa neema zote, rahma zote, kwa nini wataka kuondoka duniani hali hii? Si afadhali sina wewe usali ufanye na hivi dawa kidogo tu. Mwenyezi Mungu akimwongoza yule akaanza kusali mpaka kufa, zile thawabu zake sala, akisali ishai na wewe pata ishai, akisali magharibi na wewe wapata ya magharibi, akisoma Qur'ani na wewe wapata Qur'ani, akienda haji na wewe wapata haji. Imagine, angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam yapata kiasi gani?
Kiwa kila mmoja akifanya jambo la kheri, yule aliyomwonyesha hupata. Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam apata mabilioni ngapi? Leo watu wako 1.5 billion Waislamu, na waliotangulia kabla miaka 100 hivyo hivyo, waliotangulia kabla miaka 100 ni kadiri gani Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Sasa huyo mzee akamwambia mwanawe, tuchukue hizi CDs, kuna mawaidha mazuri, tubishe milango, tuwe tunazigawanya. Fanya dawa tu, watu wakisikiza, wakiwa wamefuata, na sisi tutapata thawabu. Akawa yuwagawanya kila siku, amchukua mtoto wake, waenda bisha manyumbani, wapeleka CD, waenda zao. Siku moja kuonyesha vibaya sana, na baba mtoto ile dawa imemwingia sana, amependa, akasikiza thawabu zake, akawa wakati wa kwenda umefika, baba akamwambia siuoni, lakini mvua sana. Akamwambia mimi siwezi kuziwacha zile thawabu, kama utaki nipe mimi zile CD niende kugawanya. Maskini akaenda, iwe na kiambrela, iwe yonyeshewa kile kitoto, aende abishe milango. Alifika, kisa cha ajabu, akifika nyumba moja yabisha yabisha akufunguliwi, yabisha yabisha akufunguliwi, yabisha tena. Mara mwanamama mzee hivi akaja akafungua mlango, akamwambia kuna nini? Akamwambia kuna hii CD ni mzuri, maneno mazuri, jaribu dakika kidogo tu uziangalie na wewe itakusaidia. Yule si Muislamu kama amekaa akaiangalia akapenda kila kitu, akasema na mimi nataka kusilimu. Salatu al-asri, akaenda msikitini, mzee yuko pale, yule baba yuko pale na kile kitoto maskini kiko pale. Huyo mama akaja kumwona imamu, akamwambia mimi nataka kusilimu, na sababu ya mimi kupata mwangaza huyu wa nuru ni kijana aliyokuja ambaye ni mdogo, hata kuzungumza mengi, aliniletea CD, kunipa hiyo CD kabla yake aligonga mlango mara kadhaa. Mimi nilikuwa nimepanda juu ya kiti nikafanya nini yangu tayari kujinyonga, mume amekufa, shida zimenilemea, mambo ni mengi, nimetia tayari, lakini maskini yabisha yabisha, nikaona ni kitu important, wacha niende niangalie. Kumbe anasema imekuwa ni sababu ya hidaya yangu leo, na mimi nataka kusilimu. Yule baba asikitika, ningekuwa na mimi afadhali ningenyeshewa nikaenda, yule mwanangu zingekuwa amezipata yeye. Lakini unaambiwa wewe baba ni sababu ya kumleta duniani na kumfundisha, na wewe pia waipata full kama hiyo. Huyo mama akasilimu, akaingia kwenye dini kwa ajili ya dawa ya dakika mbili tatu, umemsave maisha yake. Alikuwa akifa kwenye njia hiyo yenda jahannam. Sasa akimsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, akifa na la ilaha illa Allah, ni kwa ile kazi ya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ayuha nnas qulu la ilaha illa Allah tuflihu. Insha Allah Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atufanye watu wa la ilaha illa Allah, tupende la ilaha illa Allah, tuwapende watu wa la ilaha illa Allah, tuishi kwa la ilaha illa Allah na tuondoke duniani kwa la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanyie kilima yetu ya mwisho hapa duniani ni la ilaha illa Allah, biha nahya wa biha namutu wa biha nalqa Allah. اللهم ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب زدنا علما. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقينا ولا محروما. اللهم اجعلنا من الذين يأمرون بالمعروف يأتون به وينهون عن المنكر وينتهون عنه. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وحب كل عمل يقربنا إلى حبك يا رب العالمين، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.